Sasa sisi tunataka kuvunja hizo rekodi za kufika nusu fainali, kufika fainali, na safari hii tunataka tuchukue hiyo kikombe. Sasa naomba viongozi watusaidie kutuongezea wachezaji wawili watatu ambayo wanaweza wakasaidia timu hiyo ambayo ipo. Timu sasa imekamilika, lakini tukiwa na akiba sio mbaya. Kwa hiyo wakitusaidia kuwasajili wachezaji hao, na hisi tunaweza tukachukua hiyo kikombe. Kwa hiyo mimi pamoja na uzoefu wangu wa mpira na amini kabisa kwamba tunaweza tukafika fainali na kuchukua hiyo kikombe. Nimefurahi juzi kumwona Mohamed amekubali, ameridhika na kazi ya Mgunda, na bodi vile vile wameridhika na kazi ya Mgunda. Na hisi sasa atakuwa anakaa kwa utulivu zaidi Mgunda ili aweze akafanya vizuri zaidi. Na hisi bila shaka watakuwa sasa wameshaongea nao, wataongea nao kwenye siku mbili ili wampatie mkataba wa kuwa kocha mkuu. Tunaomba sisi tupangwe na timu iliyomtoa Yanga ya Sudani, na Yanga wakifanikiwa kupita kwenye hiyo raundi ili waingie kwenye makundi, tunaomba na wao wapangwe na timu ambayo tuliwatoa sisi, ili ijulikane wazi kwamba aliyemtoa Yanga katolewa na Simba na aliyetolewa na Simba kama Yanga wanaweza wakapita hapo. Nasema hivi kwa ajili watu wengi huwa hawaelewi kwamba wanafikiria tunaposhinda basi tunapata timu laini. Hiyo timu ya Augusta sio laini, sio nyepesi, ni timu nzuri, lakini vijana wetu wakawa wazuri zaidi kuliko wao, ndio maana tukaweza kushinda. Ya mwisho labda nizungumzie mechi ya kesho kutwa ya Jumapili. Nasema naamini kabisa kwamba wachezaji wana ari ya kushinda na Mungu akitujalia tutashinda. Tutashinda kwa margin nzuri tu, kwa uchezaji ambao wachezaji wameonyesha kwenye mechi 4-5 zilizopita. Ikitokea bahati mbaya basi hiyo ni mpangilio wa Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu akileta baraka zake inshallah tutashinda kwa magoli mengi. Asante.